Sasa hili suala bwana, hili suala ni kukaa ukaridhiana, ndio muhimu, wasilete mvutano kwenye ndoa. Waingie watu wazee, yule mtoto wa kiume asije kafanya akashindana na babake, akavutana na babake, ni hatari sana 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 katika maisha yake. Yule mtoto ikiwa kalenga mahala, kapenda mahala, na yule baba hataki ende kule, anamvutia mahala pengine, ishakuwa hiyo ni ikhtilafu. Lazima wazee waingie waridhiane, na yule mtoto asije akafanya kinyume na masikilizano na babake. Muhimu kusikilizana, waingie watu hapa, lakini asije kafanya mchezo kabisa kuvutana mtu na babake. Maisha yako haitakuwa mazuri, maisha yako hapa duniani utapata mkosi namna kwa namna ukiwa unavutana na babako. Baba si ya kumchezea, mzee si ya kumchezea, mzazi yoyote vile, hata ikiwa yule mzee mlevi, maasi, hana maana yoyote, lakini si kwa mtoto, ni hatari sana. Waqadha rabbuk, tayari ameshapitisha hukumu Allah subhanahu wa ta'ala tangu azal, alla ta'budu illa iyyah, usijikaabudu kitu chochote kingine isipokuwa Allah tu peke yake. Khalafu ya pili, wabilwalidaini ihsana, na wazee wawili kufanya hisani, wema. Lazima ufanye wema kwa wazee, lazima uridhiane na wazee. Ukiende kinyume na hayo, huna maisha kabisa duniani na akhera.